Debout progresser. C'était la distance. Consolidation. Consolidation à mesure 2.
Ok. Bakonzi balobi tokosepela tosali mosala kitoko.
Tukizidi kuangazia mzozo kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Urusi imetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kundi la waasi la M23 limezidisha mashambulizi dhidi ya jeshi la taifa na vikosi vya kulinda amani. Katika taarifa yake ya siku ya Jumatatu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilielezea wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa mzozo huo na kulaani mashambulio yaliyolenga ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kutetea utulivu nchini DRC Congo wa MONUSCO. Tangu mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka huu, kundi la M23 limeongeza shughuli zake kuweka udhibiti wa miji ya Masisi na Sake. Moscow inataka kusitishwa mara moja kwa uhasama na kuanzishwa tena kwa mchakato wa mazungumzo, wizara hiyo ya mambo ya nje ya Urusi ilisema. Taifa hilo la Afrika ya Kati ambalo ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki limekumbwa na ghasia kwa miongo kadhaa, hasa katika eneo la Mashariki ambapo makumi ya makundi yenye silaha yasiyo ya kiserikali ikiwa ni pamoja na kundi la M23 yanashindana na serikali kutafuta rasilimali kama vile dhahabu na almasi. Kinshasa imeishutumu Rwanda kwa kuchochea mzozo huo kwa kuwapa silaha waasi wa kundi la M23. Kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa pia linakadiria kuwa wanajeshi 3,000 hadi 4,000 wa Rwanda wanapigana pamoja na wanamgambo wa M23 dhidi ya wanajeshi wa Kongo na washirika wa ndani. Kigali imekanusha mara kwa mara madai hayo. Mapema mwezi huu wanamgambo hao walizidisha mashambulizi yao katika eneo la Kivu Kaskazini na Kusini, wakiripotiwa kuchukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi. Siku ya Jumatatu, kundi hilo lilitangaza kuwa limeiteka Goma, ambao ni mji mkuu wa mji mkubwa zaidi wa mkoa wa Kivu Kaskazini, baada ya saa kadhaa za milio ya risasi. Takriban walinda amani 13 wakiwemo wale kutoka Afrika Kusini na Uruguay waliuawa katika shambulio la hivi punde zaidi, kulingana na Umoja wa Mataifa. Jeshi la nchi hiyo lilitangaza siku ya Ijumaa kuwa waasi hao walimpiga risasi na kumuua gavana wa Kivu Kaskazini, Meja Jenerali Peter Chirimwami Nkuba, alipokuwa akizuru mstari wa mbele wa mapigano. Makombora kadhaa yalishambulia hospitali ya wazazi ya Charity katikati mwa Goma na kuua na kuwajeruhi raia wakiwemo watoto wachanga na wanawake wajawazito, kulingana na Bruno Lemarquis ambaye ni naibu mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa huko nchini DRC Congo, aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumatatu. Alisema karibu watu milioni 6.5 wamelazimika kuyakimbia makazi yao na hospitali zinatatizika kukabiliana na wimbi la wagonjwa waliojeruhiwa. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumapili, mwakilishi wa kudumu wa Urusi Vasily Nebenzia alilaani mashambulizi dhidi ya walinda amani wa kimataifa na kuelezea rambirambi za Moscow kwa familia za wanajeshi waliouawa. Mjumbe huyo wa Urusi aliendelea kukosoa matumizi ya silaha nzito karibu na miundombinu ya raia. Siku ya Jumatatu, Wizara ya Mambo ya Nje ya Moscow iliwashauri raia wa Urusi dhidi ya kusafiri katika taifa hilo la Afrika na kuwataka wale ambao tayari wako katika jimbo lenye migogoro la Kivu Kaskazini kuondoka katika eneo hilo mara moja. Katika hatua nyingine, Ujerumani siku ya Jumanne ilisitisha mazungumzo yaliyopangwa na Rwanda kuhusu msaada wake wa maendeleo, ikitaka vikosi vya Rwanda na washirika wao wa kundi la M23 kuondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ilisema Wizara ya Maendeleo na Ushirikiano wa Kiuchumi ya Ujerumani. Mashauriano ya serikali kati ya Berlin na Kigali yaliyopangwa kufanyika Februari yamefutwa, msemaji wa wizara hiyo alithibitisha kwa shirika la habari la AFP. Katika kuongezeka kwa mzozo wa sasa, hakuwezi kuwa na biashara kama kawaida, alisema msemaji wa Wizara ya Maendeleo na Ushirikiano wa Kiuchumi ya Ujerumani. Wizara hiyo pia ilitaka kuanzishwa tena kwa majadiliano na kuwa na masharti ya kudorora kwa hali ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majadiliano juu ya ushirikiano na misaada ya maendeleo yanaweza tu kuanza tena ikiwa Rwanda na kundi la M23 zitamaliza kuongezeka kwa mzozo na kujiondoa kutoka katika eneo hilo, msemaji wa wizara hiyo alisema. Berlin ilisema ni kwa kushauriana na wafadhili wengine kuzingatia hatua kama hizo za pamoja.
Ujerumani ni nchi ya pili kwa mchango mkubwa katika mfumo wa Umoja wa Mataifa ikiwa na dola bilioni 6.7 mnamo mwaka wa 2021 na ina jukumu muhimu katika kufadhili misaada ya kibinadamu na ulinzi wa amani. Mnamo mwaka wa 2022, Ujerumani ilitenga euro bilioni 5 kwa usalama wa chakula, ikiwa ni pamoja na sehemu kubwa ya mpango wa chakula duniani yani WFP, na kutoa askari 1250 kwa ajili ya misheni ya amani ya Umoja wa Mataifa. Mvutano huu unakuja dhidi ya msingi wa ghasia zinazoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanaendelea kuyumbisha eneo hilo licha ya wito wa kimataifa wa kujiondoa mara moja kwa vikosi hivyo vya kundi la M23. Hayo yanajiri wakati tangu siku ya Jumatatu ya Januari 27 waandamanaji mjini Kinshasa walikuwa wakitoka ubalozi mmoja hadi mwingine kuonesha kile walichosema ni upinzani wao kwa mataifa ya kigeni yanayoshirikiana na Rwanda kuwaunga mkono waasi wa kundi la M23 mashariki mwa nchi yao. Balozi za hivi karibuni kabisa kuvamiwa na waandamanaji hao ni ya makoloni ya zamani ya Ubelgiji na Uholanzi, ambapo shirika la habari la Ubelgiji la Belga lilisema waandamanaji walitia moto lango la kuingilia kwenye ubalozi wa nchi hiyo mjini Kinshasa siku ya Jumanne. Serikali ya Uholanzi nayo ilikiri kushambuliwa kwa ubalozi wake na waandamanaji wenye hasira, lakini maafisa wa polisi ya Kongo walifanikiwa kutuliza hali baada ya kutumia gesi ya machozi kuwatawanya waandamanaji. Mwanadiplomasia mmoja wa Ulaya aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba balozi za Ufaransa, Marekani, Rwanda, Uganda na Kenya zilishambuliwa pia na waandamanaji hao. Naye waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Jean Noel Barrot aliandika kwenye mtandao wa X kwamba ubalozi wa nchi yake mjini Kinshasa ulishambuliwa na waandamanaji ambao waliuchoma moto uliodumu kwa muda mchache kabla ya kuzimwa. Yote haya ni kwa sababu ya Rwanda. Inachokifanya Rwanda ni kwa kushirikiana na Ufaransa, Ubelgiji, Marekani na wengine. Wakongo wamechoka, mara ngapi tuendelee kufa? Alisema mmoja wa waandamanaji aliyezungumza na shirika la habari la Reuters. Siku ya Jumanne, shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP lilitangaza kusitisha kwa muda usambazaji wa chakula mjini Goma, huku likionya kuwa kuna uhaba mkubwa kwenye mji huo uliozingirwa. Msemaji wa shirika hilo la WFP, Shelly Thakrai, aliwaambia waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi kwamba usambazaji wa chakula kwenye mji huo unaweza kuzidi kuathirika kadri mapigano ya sasa yanavyoendelea. Huu ni mtihani mkubwa kwa uhimilivu wa Wakongo walionaswa kwenye mapigano ndani ya Goma na kwenye maeneo ya jirani. Masaa 24 yajayo yatakuwa tete sana, kwani watu wataanza kupungukiwa na vyakula na watahitaji kujua pa kupata chakulia, alisema Thakrai. Waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda waliingia rasmi mjini Goma usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu katika kile ambacho wadadisi wanachokiita ni hatua kubwa kabisa kwenye mzozo huo wa miongo mitatu sasa. Tangu hapo kumeripotiwa mapigano ya hapa na pale kati yao na wanajeshi wa Kongo waliosalia kulinda mji huo wakisaidiwa na wapiganaji wa kiraia wajiitao Wazalendo. Watu 17 wanaripotiwa kupoteza maisha kwenye mapigano hayo na wengine zaidi ya 370 kujeruhiwa. Hadi sasa kuna ripoti zinazokinzana juu ya kiasi gani cha mji wa Goma kimesalia mikononi mwa serikali au ni kipi kimeshaangukia mikononi mwa waasi wa kundi la M23. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutazidi kukujuza na kukujuza zaidi ya kile ambacho kinaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.